Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV, TV pendwa kabisa kwa ajili ya kupasha na kufahamisha habari za kimichezo, ambapo tumeweza kuona leo katika kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania, ambapo tumeweza kumwona Young African leo ameweza kuinuka na ushindi wa pointi 3 dhidi ya Geita Gold katika uwanja wa Chamazi katika mechi ambayo imeweza kuchezeka hapo jioni saa 12, na hatimaye ushindi ukaenda kwa Young African kujipatia pointi 3 huku Geita Gold wao wakipoteza. Lakini nami nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Tunaona mchezo huu ni baada ya kuanza hapo saa 12 na robo jioni. Tunaona ushindi kabisa ulikuwa ni mkubwa sana kwa upande wa Geita Gold katika kipindi cha kwanza, ambapo tuliweza kuona Geita Gold waliweza kumiliki mpira kweli kweli, huku Young African wao wakizidi kupoteana kabisa katika kipindi cha kwanza. Hatimaye tukaona Geita Gold wakaweza kufunga goli la kiukatili ambao waliweza kumfunga Diarra, tena bonge la tobo. Mdaka Mishale kapigwa bonge la tobo na akaanguka chini, akabaki anashangaa ni jinsi gani ameweza kupitishwa goli la tobo Mdaka Mishale. Hatimaye Geita Gold wakashangilia ushindi walioupata kwa kufunga kwa njia ya tobo katika dakika ya 20. Geita Gold wakajipatia ushindi wa kujifungia goli moja, huku Young African wakibaki wanashangaa ni jinsi gani, kwa nini wamefungwa na ni kwa nini Mdaka Mishale amefungwa goli la tobo. Wachezaji wa Young African wamebaki wakishangaa midomo wazi, wakiwa hawaamini imekuwaje. Kipindi cha kwanza ndo ndivyo kilivyozidi kuwa kigumu kweli kweli kwa upande wa Young African, lakini kwa upande wa Geita Gold kikazidi kuwa bora kabisa na kikifurahisha. Geita Gold walizidi kucheza mchezo mzuri kweli kweli, huku akiwazuia Young African wasipate nafasi hata kidogo. Ushindi ukawa umeenda kwa Geita Gold katika kipindi cha kwanza. Kumbe kocha Nabi bwana wanamuita profesa alikuwa bado anazidi kusoma mchezo, akiwaambia subirini ninyi Geita, bado muda haujafika. Hatimaye tukaona kipindi cha kwanza kikawa kimaisha, wakaenda mapumziko. Na ni baada ya mapumziko kuisha, kipindi cha pili kilivyoanza tu, kocha Nabi akafanya mabadiliko haraka haraka, akamwingiza Aziz Ki pamoja na Jesus Kapeli Morocco, wakaingia katika kipindi cha pili hicho na wakabadilisha mchezo. Hatimaye tukaona Geita Gold wakaanza kupoteana, japokuwa hata wao waliingiza mchezaji katika kipindi cha pili, lakini Geita Gold walianza kupoteana, huku Young African wakishika mpira kweli kweli na kucheza mpira kweli kweli wa nguvu, huku Geita Gold wakizidi kupoteana. Hatimaye tukaona katika dakika ya 48 Kennedy Msonda kachia bonge la shuti aliopiga kwa njia ya kichwa, akafunga kabisa goli la kiukatili na kumfunga golikipa wa Geita Gold. Geita Gold wakashangaa kwa sababu hata kabla hajaingia katika mchezo kipindi cha pili, wao walikuwa wamekubaliana kwamba tukienda tunaenda kulilinda goli letu na kuzuia wasiweze kufunga na tuweze kuondoka na alama zetu tatu huko mkoani Geita, lakini mawazo yao yote yakafeli. Kennedy Msonda akawasawazisha goli lake katika kipindi cha pili dakika ya 48. Kennedy Msonda akaachia goli hatari kabisa na kumfunga golikipa wa Geita Gold, lakini bado mechi ikaendelea kweli kweli. Hatimaye tukaona katika dakika ya 50 yule yule Clement Mzize aliyekuwa amekosa magoli mengi na akasawazisha goli lingine la pili. Yani Geita Gold wakawa wameruhusu magoli mawili katika dakika mbili tu, na wakabaki wameshangaa na wakaanza kukata tamaa kabisa, huku akishika shavu wakiwa waamini wanachokiona ni jinsi gani Yanga anavyowapelekea moto kweli kweli. Geita Gold wakabaki kushangaa kweli kweli, huku Young African yeye akizidi kufanya ubora wake wa kusawazisha kweli kweli, akawa na magoli mawili Young African katika dakika mbili tu. Geita Gold wakaruhusu magoli mawili. Bado mchezo ukazidi kuwa mgumu sana kwa upande wa Geita Gold, lakini kwa upande wa Young African ikawa ni kamseleleko kweli kweli, lakini bado mechi ikaendelea kweli kweli, mtanange ukaendelea. Tukamwona Jesus Kapeli Morocco akakamata mpira tena katika dakika ya 69 akakimbia na kuwaacha wachezaji wa Geita Gold kama kawaida yake na spidi yake, akakimbia na wote akawacha nyuma wachezaji wa Geita Gold. Hatimaye akaachia bonge la shuti la kiukatili na kumfunga tena golikipa wa Geita Gold. Hatimaye Young African akawa amefikisha magoli matatu, huku Geita Gold wao wakaenda kusalia na kagoli kao kamoja. Yule yule Jesus Kapeli Morocco, mzee wa mispidi, akafunga goli lake kama kawaida, anakimbia na wachezaji anawacha nyuma wa Geita Gold, yeye akafunga goli la kiukatili. Hatimaye Young African wakawa na magoli matatu, lakini Geita Gold yeye akasalia kuwa na kagoli kake kamoja. Bado Geita Gold kila walivyozidi kupambana, bado mambo yalizidi kuwa magumu, lakini hatimaye ushindi ukaenda kwa Young African. Huko mtaani ni baada ya Simba Sport Club kuwafunga Mtibwa Sugar, kulikuwa na kamsemo mtaani walikuwa wakisema bado pointi 5 tu, bado pointi 5 tu, lakini mpaka sasa Simba ashapoteza kweli kweli, kwa sababu Young African amerudi kwenye hatua yake ile ile, bado ana pointi 8. Kwa hiyo Simba Sport Club mpaka azifikie hizo alama 8 ni kitu kigumu sana. Ubingwa bwana utaenda kwa Young African kwa sababu wanazidi kufanya vizuri kweli kweli na wanazidi kupambana, lakini mpaka sasa Young African ana pointi 65, lakini chini yake kabisa ambapo ndo kuna Simba Sport Club ambao yeye ana pointi zile zile 57, kwa sababu katika mchezo wa jana aliweza kushinda, hatimaye pointi zake zikawa zimeongezeka. Kwa hiyo aliyesimama kileleni kabisa pale ni Young African ambaye ana pointi 65. Na hii ni Sam Media Online TV, ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Ili uwe wa kwanza kujipatia habari zetu ni lazima usubscribe, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.